Ruto William Samoei.
Hali ya afya ya Bwana Wafula Chebukati, aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ya Kenya, imekuwa janga kubwa na inayosababisha mjadala mkali katika jamii. Taarifa za ugonjwa wake wa hali mahututi zimetangazwa na mwanablogu Cyprian Nyakundi ambaye alikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kuthibitisha hali ya hatari ya Chebukati. Kupitia ukurasa wake wa X, Nyakundi alieleza kuwa madaktari wamethibitisha kuwa mwili wa Chebukati umeacha kufanya kazi na kwamba iwapo atatolewa kwenye mashine ya life support machine hakuna matumaini ya kupona. Pamoja na taarifa hii ya kutisha, familia ya Chebukati inaonekana tayari kuwa imegawana urithi kabla ya kifo chake, jambo ambalo limeongeza msisimuko na maswali miongoni mwa Wakenya. Baadhi ya watu wanashangaa na kujiuliza kuhusu mazingira ya ugonjwa huu, huku wengi wakiwa na maoni kwamba hali ya afya ya Chebukati inaweza kuwa ni matokeo ya adhabu kwa kuendesha uchaguzi wa mkuu wa mwaka 2017 pamoja na wa mwaka wa 2022 bila haki na kutozingatia misingi ya demokrasia.
Chebukati has made this nation suffer political oppression, economic exploitation, and social degradation. And therefore, I urge Kenyan citizens that whoever sees Chebukati from tomorrow after the rally must arrest him, take him to the nearest police station, or bring him to Chungwa House, Orange House. We'll be waiting for him there, or Azimio House.
Katika uchaguzi huo, Chebukati alikumbana na lawama nyingi kutoka kwa Wakenya wengi, wakiwemo wale waliokuwa wakilalamikia matokeo ya uchaguzi, huku wengine wakidai kwamba kulikuwa na udanganyifu na ukiukaji wa hali za wapiga kura. Kura nyingi zilibaki na maswali na utata, na kumekuwa na makundi yanayodai kwamba Chebukati alijihusisha katika upotoshaji wa matokeo ya uchaguzi ili kufika malengo fulani ya kisiasa. Kwa hivyo kuna muktadha mkubwa wa kihemeko na kiimani katika jamii ambapo baadhi ya Wakenya wanaona hali ya Chebukati kama adhabu kwa kile walichodhani kuwa aliendesha uchaguzi kwa njia ya udanganyifu. Hata hivyo, baadhi ya watu wanaendelea kuwa na huruma kwa familia yake na kuwatakia uponyaji, huku wakiomba kwamba ukweli kuhusu uchaguzi wa mwaka 2022 uwe wazi ili kuondoa mashaka yote. Hii ni hali ngumu kwa familia ya Chebukati na kwa taifa la Kenya, na itasubiriwa kwa hamu kuona matokeo ya kisiasa na kijamii yatakayofuata. Ni mwisho wa habari hizi, ila usiende mbali, maanake tunazidi kufuatilia, na iwapo tutapata geni, bila shaka tutakuwa tukikujuza. Cha muhimu ni wewe kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.